Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Wapenzi watukufu wa Islam, tukiendelea na darasa zetu hizi za kuzungumzia ibada hii tukufu ya Al-Hajj, tumetaja huko nyuma maana ya haj na hukumu ya haj, na tukaelezea jana kuhusiana na kuwa je, mtu yafaa yeye kuharakisha ibada hii au aicheleweshe? Tukaona jawabu ni kuwa ni bora mtu kuifanya ibada hii wa haraka pale ambapo anapotimiza yale masharti yote ya yeye kwenda kuitekeleza ibada hii, kwa sababu mtu hajui jambo gani litamtokea baadaye. Kwa hiyo ni aula zaidi kuifanya ibada hii ikawa ni ibada umeifanya mapema. Leo tukiendelea, tutataja zile shurutu wujubi lhaji, sharti za uwajibu wa ibada hii ya haji. Ittafaqa alfuqahau ala annahu yushtaratu liwujubi alhaji alshurutu alatiya. Fuqaha wote wamewafikiana kwamba haji itakuwa ni wajibu kwa sharti zifuatazo. Wakasema sharti ya kwanza ni alislam, ni mtu kuwa yeye ni Muislamu. Mtu atakapofanya ibada ilhali na yeye siyo Muislamu, basi ibada hiyo haikubaliki. Tena uwe Muislamu wa kisawasawa. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani yasema, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yule yoyote atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu, basi mtu kama huyo hakubaliki, mambo yake ya kiibada hayawezi kukubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, na akhera atakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Kwa hiyo utapata katika ibadati nyingi sana sharti hili la kuwa mtu Muislamu ndo akubalike ibada yake limetajwa na wanawazuoni, kwa lazima uwe Muislamu ndio ukubalike swala yako, ndio ukubalike haji yako, ukubalike ibada zako zote. Na hapa tunaangalia katika masala ya aqida, mtu akida yake mpaka iwe sahihi, ile aqida iliyokuja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani na ile ambayo alitufundisha nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kafiri mshirikina hawezi kukubalika haji yake wala swala yake. Na endapo itakuwa Muislamu yeye labda ana mambo ya uchini chini ya kishirikina, hata akaswali hata akaenda haji, ibada zake hazikubaliki, kwa sababu yeye si Muislamu kisheria. Ikawa wewe unakuja huku iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha kule unaenda kutegemea mahirizi kwamba ndio atakupatia nini riziki, wategemea mapango, wategemea wale waganga wa kutoa dawa za kazi, dawa za kuvuta nini wateja. Ikiwa mtu ana mambo haya, yeye hafai kwenda kufanya ibada ya haji mpaka asilimu tena, kwa sababu huko ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu utapata kuona kuwa ndiyo sharti kubwa katika ibada zote, na hapa kumelengwa akida sahihi ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ikiwa kafiri atataka leo kwenda kufanya haji, tutamwambia kwanza afanye nini? Aslimu, atamke shahadataini. Akishatamka hivyo, basi itakuwa haji kwake yeye imewajibika na atakwenda kufanya hiyo ibada ya haji na itakubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili, albulughu, mtu kuwa yeye amefikia marhala ya kubaleghe. Katika mambo ya bulughu hapa atoka mtoto mdogo, mtoto mdogo kwa sababu yeye si bali. Na kubaleghe, ulama wasema kuna alama Za mtu kubaleghe kwa yeye tayari ameshafika bale. Kwanza ni kuwa katika upande wa vijana, mtoto afikie miaka 15, miaka 15, wengine wakasema mpaka miaka 17. Kisha vile vile kuota nywele za sehemu ile ambayo ni sehemu ya siri, akiota nywele kule, basi hii ni dalili na miongoni mwa kuwa kijana huyu amebaleghe. Tatu ni kule kutokwa na manii. Ikiwa kijana ametokwa na manii, amelala akaota katokwa na manii, basi yule tayari ameshabaleghe. Yajibu alayhi an yaquma bikulli wajibin aujabaha Allahu alayhi, yampasa yeye kusimama na kila wajibu ambao Allah tabaraka wa taala ametuwajibisha sisi kuufanya. Kwa hiyo albaligh albulughu ni sharti katika sharti za hizi ibada tunazozifanya. Sababu mtoto mdogo yeye haandikiwi nini? Haandikiwi madhambi. Lakini mtu akishabaleghe akawa yeye atakuwa na manii, iko na zile sharti zote za kubaleghe, basi yeye yampasa kuyatekeleza yale mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha. Kwa upande wa watoto wa kike kunaongezwa jambo moja ambalo ni nini? Ni alhaidhu. Msichana akiwa tayari anatoka ile damu yake ya mwezi, huyu tayari anaambiwa yeye amebaleghe kisheria. Jambo lingine ni al-aqlu, mtu kuwa na akili timamu. Mwendawazimu yeye haimpasi kufanya ibada yoyote kwa sababu hajielewi na wala si wajibu kwake yeye kufanya, labda kama yeye ana kichaa cha muda, kisha baadaye kile kichaa kinaondoka, kikiondoka itampasa yeye kufanya nini? Yale mambo ya kiwajibu katika nini? Katika dini. Ndio maana ukapata kuona sheria pia imeharamisha vitu vingi ambavyo vinaharibu akili ya mtu kwa kulinda ile akili. Sheria inalinda akili sana, ikaharamisha mambo ya kunywa tembo, pombe, muhadarati zile na mambo mengine ambayo yanaweza kufasidi au kuharibu nini? Akili. Akili ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu, na pia ibada zote lazima mtu azitekeleze ikiwa akili yake nini? Timamu. Lakini leo hii watu wanachezea neema ya akili, wakaenda huko wakafanya mambo ya ajabu ajabu, akili zao zikafanya nini? Zikaharibika. Kwa hiyo akili ni kitu cha kulinda sana, na ni jambo ambalo ni sharti katika masharti ya kutekelezwa kwa ibada. Ukiwa na akili yako timamu, lazima utekeleze ibada hii ya haji na pia ibada zingine. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, rufi'a alqalamu an thalath, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu. Watu watatu hawaandikiwi madhambi. Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, annaimu hatta yastayqidha, yule mtu alolala mpaka atakapoamka. Mtu akiwa amelala hata kukamtokea jambo la madhambi katika usingizi wake, yeye afanye nini? Haandikiwi dhambi kwa sababu amelala. Labda akaota anazini au akaota anafanya jambo lolote liovu, basi haezi kuandikiwa dhambi kwa sababu anafanya katika hali ya kujijua. Vile vile sabiyu, mtoto mdogo. Mtoto mdogo pia haandikiwi madhambi, kwa maana kule tukaona albulugh, mtu akibaleghe yeye tayari ana wajibu wa kufanya ibada hii ya haji, lakini mtoto mdogo yeye sio wajibu kwake yeye. Ikiwa atakwenda atafanya ibada hiyo, atawafanyia nani? Wazazi wake. Wazazi wake ndio watapata nini? Watapata thawabu. Tutakuja kuzungumzia huko mbele ibada au haji ya mtoto mdogo. Kisha Mtume akasema wa majnun, vile vile yule mwenda wazimu, kalamu pia imeinuliwa kwake, haandikiwi nini? Haandikiwi madhambi. Kwa hiyo hili ni sharti la tatu, al-aqlu, katika kutekeleza ibada hii ya haji. Jambo lingine al-hurriya, mtu kuwa na uhuru, sio mtumwa. Yuko na uhuru yeye za kufanya shughuli zake. Mtumwa ni mtu madhubuti, amefungwa, hawezi kufanya mpaka kwa amri ya nani? Ya sayyidi wake, yule bwana wake au bosi wake.
Lakini mtu ambaye yuko huru yeye aweza kutekeleza ibada hii ya haji. Jambo lingine la tano ni al-istitaa, uwezo. Mtu kuwa na uwezo wa kuweza kutekeleza ibada hii ya haji. Ikiwa mtu hana uwezo, basi si lazima kwake yeye kutekeleza ibada hii ya haji. Ndipo tukaona kule katika aya Suratu Al-Imran aya ya 57, Allah asema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a, quyida bil istitaa, imefungamanishwa ibada hii na uwezo. Kama huna uwezo, basi wewe kwako wewe itakuwa si wajibu. Na mambo mengi utapata yamefungamanishwa na uwezo, kama jambo la kuoa. Kuoa pia imefungamanishwa na nini? Na uwezo. Mtu awe na uwezo wa kulifanya lile jambo, uwe na nguvu za kiume za kisawasawa, kisha vile vile uwe na taka, uwezo wa kuweza kumlisha yule bibi na kumweka sehemu nzuri, sio kumchukua msichana wake kisha waenda kumtesa, wamwambia bwana, haya maisha ya kula tende na maji basi ndio maisha ya kisahaba, na kwa walikuwa wanakula vizuri, maisha ya kisahaba ndio, lakini kula tende na maji kwa siku nzima itakuwa ni ngumu kwa mtu kwa maisha ya sasa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanategemea uwezo. Kwa hiyo uwezo ni kitu ambacho kimewekwa katika ibada nyingi sana, kwa mtu atatekeleza jambo ikiwa atakuwa na uwezo nalo, kama kusali. Ikiwa wewe huwezi kuswali kwa kusimama, utafanya nini? Utakaa. Kwa hiyo yatamidu ala alqudra walistitaa walquwwa, inategemea na ule uwezo wa mtu. Kwa hiyo haji pia vile vile imefungamanishwa na mtu kuwa na uwezo. Idha lam tastati fala yajibu alayka hadhihi alibada, ikiwa hautoweza basi ibada hii haitokuwa kwako wewe ni wajibu. Tutataja uwezo uliokusudiwa na sheria ni uwezo gani. Tumesema katika hizi sharti za haji, tumesema ya kwanza nini? Alislam. Ya pili albulugh, tukubaligh. Ya tatu alaqlu, kuwa na akili timamu. Ya nne alhurriya, mtu kuwa na uhuru, sio mtumwa. Kisha ya tano alistitaa, mtu kuwa yeye atakuwa ana uwezo. Wasema ulama, faman lam tatahaqqaq fihi hadhihi shurut fala yajibu alayhi alhajj, mtu ambaye hana hizi sharti basi sio lazima kwake yeye kutekeleza ibada ya haji. Almuradu bilistitaa, tukimalizia makusudio ya uwezo yamekusudiwa, uwezo ni nini? Wasema kwanza, ulama wasema an yakuna almar'u sahiha albadani, mtu awe yeye ana siha nzuri, ana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada. Akifika kule aweza kwenda ile Safa wal Marwa, akafanya tawafu vizuri, akafanya na mengine vizuri. Ikiwa mtu hawezi hayo, itakuwa kwake yeye kwenda haji sio lazima, kwa sababu labda ni mgonjwa na ugonjwa wake ule ikiwa ni kuendelea, kwamba hatoweza kupata nguvu baadaye, aweza kumtuma mtu akakwenda kumfanya nini, kumhijia. Wasema ulama, fa in ajaza li shaykhukhatihi, ikiwa mtu atashindwa kwa sababu ya ule uzee, utu uzima, hana zile nguvu za kwenda kutekeleza, manake kule kunatakana nguvu, zile pirika pirika, wale waliokwenda wanajua, waliokwenda haji wanajua ile mizunguko ya haji iko vipi. Kwa hiyo ikiwa mtu ni mtu mzima ambaye hana nguvu ya kuweza kutekeleza, au maradhu la yuja zawali, au mtu ana maradhi ambayo hayatarajiwi yale maradhi kupona, maradhi ya kuendelea, yahuju ghairuhu anhu, atakwenda kufanyiwa hija na mtu mwingine. Lakini sharti ni mpaka huyu mtu anayekwenda kufanyia haji pia yeye awe ameshafanya nini? Ameshafanya haji. Wewe kumtuma mtu na mimi kabisa, mimi bado sijafanya ibada, kwanza mimi nitekeleze, kisha ndio nimfanyie nani? Nimfanyie mwingine. In kana lahu mali, ikiwa mtu huyu ambaye hawezi kwenda kule lakini ana mali, ni Muislamu, ni baligh, ni mtu ana akili yake, yuko huru, ana mali zake, lakini hana nguvu ya kwenda kule, basi atamtuma mtu mwingine aende akamfanyie hiyo haji. Jambo la pili katika uwezo, kwanza tumesema uwezo wa kinini? Wa kisiha, wa kimwili.
Ni antakuna tariqu amina, iwe njia iko na amani, kwamba hakuna vita, hakuna ukorofi barabarani huko. Zamani watu walikuwa wakienda na nini, ngamia, vipando, au mtu aende kwa miguu, na watu wengine walikuwa wakitoka miji yao wakienda haji kwa miguu. Kwa hiyo ikiwa kuna amani, hakuna vita, hiyo pia ni sababu ya mtu kuweza kwenda kufanya haji. Njia iko salama, hakuna vita. Bihaithu ya'manu alhaj, kwa kiasi cha kwamba yule anayekwenda kufanya haji anapata amani ala nafsi, kwanza kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake. Hakuna wale wakora barabarani ambao watakaomsumbua. Falau khafa ala nafsihi min quta'i tariq, lau mtu ataogopa juu ya nafsi yake kutokamana, labda mimi nikitoka katika hii safari naweza kuvamiwa, labda njia yako ya kupita ni upitie labda katika nchi fulani, na ile nchi labda ina vita, ile nchi ina nini, ina vita, ikawa haiwezekani ndege kwenda sehemu kama hiyo. Kwa hiyo hapo kutakuwa tayari hakuna nini, hakuna amani. Kwa hiyo mtu akiogopea labda kuna wale wakora njiani, au kuna maradhi ambayo labda akisafiri katika ulimwengu, maradhi labda yameenea, kama vile ilivyotokea hapa nyuma, tusema kwa watu wamezuiwa kutoka, kwa sababu ukitoka labda utakwenda kuyapata hayo maradhi katika miji mingine. Kwa hiyo ile pia imekuwa ni kizuizi tayari, hakuna amani hapo. Kwa itakuwa sio wajibu mtu kwenda kufanya mpaka hali itulie, iwe nzuri. Au khafa ala mali, au mtu ameogopea juu ya mali yake itaporwa, ayuslaba minhu, ikaporwa na waizi. Fahuwa mimman lam yastati ilayhi sabila. Wasema ulama, huyu ni mtu ambaye tayari hawezi, sababu hakuna usalama, nitatoka vipi mimi niende nikafanye hii haji? Kwa hiyo mpaka usalama upatikane, mpaka mwili wako uwe na nguvu, siha ya kisawasawa. Jambo lingine ni azadu warahila. Uwezo unaokusudiwa pia ni azadu warahila. Imekuja katika hadithi, lakini ulama sahafuhu wameidhofisha hadithi hiyo kuwa Mtume aliulizwa ni nini uwezo wa haji, akasema azadu warahila ni chakula, mtu awe na pesa ya kutosha ya kununua chakula njiani, ikawa ni ombaomba waenda haji, ukifika kule, jamani, mimi sina kitu. Yani uwe na uwezo kwamba una chakula chako cha kutosha, kisha warahila, uwe na nini, na kipando. Leo hii tunasema kuwa uwe na pesa za kuweza kupanda nini, kupanda ndege, hicho ndio kipando. Zamani watu walikuwa wakitumia nini, wakitumia ngamia kusafiria, wengine wakienda na miguu. Ule huwezi kutoka hapa mpaka haji au mpaka Maka kwa miguu, haiwezekani. Lakini wale watu wanaoishi karibu na Maka pale waweza kutembea na miguu wakafika. Na ikiwa mtu aweza kutembea na miguu, tayari imekuwa ni wajibu kwake yeye. Ikiwa unaishi katika yale maeneo ya karibu na Maka na unaweza kutembea na miguu na hujafanya haji, basi yajibu alaika an tamshia ila alhajj, yapasa kwako wewe kwenda kufanya ibada hii ya haji. Kwa hiyo mtu awe na pesa za kutosha za kuweza kununua chakula, kisha vile vile awe na pesa za kutosha za kuweza kumwezesha yeye kuweza kuchukua ndege au kukata tikiti ya ndege mpaka afike huko ambako ni kwenye kufanyika ibada hii tukufu ya haji. Vile amesema Imam Malik, man istataa almashia yajibu alayhi alhajj, yule ambaye anaweza kutembea kutoka hapa Kenya mpaka kule Maka, inampasa yeye kufanya nini? Kwenda kufanya haji. Kuna mtu aweza kutoka hapa na miguu mpaka Maka? Ni jambo zito. Lazima tutumie hivi vyombo vya kisasa ndipo tuweze kufika huko. Mtu ikiwa na madeni, je, mtu kama huyu yampasa kwenda kufanya haji? Yaani wewe unakwenda kutekeleza haji na huku unadaiwa, watu wanakudai madeni mengi sana. Ulama wasema awalan, fa in hajja hajjuhu sahih, ikiwa atakwenda kufanya haji basi haji yake itakuwa ni sahihi, lakin yajibu alayhi awalan an yaqdiya duyunahu, lakini wajibu kwake yeye kwanza alipe yale madeni, sababu ni haki za watu, na hii ni haki ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala apendelea mtu kuwa yeye atekeleze ile haki ya mwenzake Jambo hili la deni ulipe, kisha ndio uende ukafanya nini, ukafanya ibada ya haji. Jambo lingine katika uwezo, an la yujada ma yamna'u nnasa min adh-dhahabi ila al-hajj, kusipatikane kitu ambacho chaweza kuzuia watu kwenda haji. Kalhabs, kama mtu amefungwa. Ikiwa wewe una uwezo, ni Muislamu, ni baligh, ni aqil, una uhuru wako, una mali zako, lakini uko jela, utaweza vipi kwenda kufanya ibada hii ya haji? Kwa hiyo kwako wewe tayari umeshakosa sharti ya tano ambayo ni sharti ya nini? Ya istitaa. Huwezi tena hapo kwa sababu uko umefungwa. Walkhawfu min sultan jair yamna'u an-nasa, au kuwa na hofu ya kwamba kuna kiongozi amezuia watu kwenda huko, amewafunga, kuna mtu kutoka katika nchi, wote mtabaki hapa ndani, hakuna safari za nje. Ikiwa kuna mambo kama hayo pia tayari imeshakosekana sharti ya wewe kwenda kufanya ibada hii tukufu ya haji. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala atujalie, ikiwa tayari tumeshatimiza haya masharti na hakuna kizuizi chochote, tukatekeleze ibada hii tukufu ya haji. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Darasa tutaendelea Monday insha Allah tabaraka.